Bango la simulizi. Relax, King Kittah nasimulia. Karibu katika kusikiliza sauti zenye mamlaka, sauti zenye viwango vya kimataifa kutoka kwa King Kittah Jasiri, King Kittah Funga Kazi. Hebu achana na zile hadithi hadithi, hadithi njoo, uongo njoo, utamkolea. King Kittah Jasiri, nataka nikupe ufahamu wewe ndugu yangu. Nataka nikusafirishe kwa sauti hii maridhawa, safari ambayo hautaijutia maisha yako yote. Basi relax, King Kittah nikupe ufahamu. Ufahamu kuhusu KFC ilipotoka, mgawa mkubwa kabisa hapa duniani. Safari ya mafanikio huwa na changamoto nyingi sana na utofautiana, ila kuna baadhi ya mambo yanafanana kwa watu wengi. Siku unayoanza kubadilisha maisha yako na kuanza kuishi ndoto zako hadi siku unafanikiwa. Utapitia mengi magumu, huna budi kuyashinda pale yanapojitokeza. Basi King Kittah nasema endelea kurelax. Nataka nikuangazie maisha kijana mmoja ili kutimiza ndoto yake mpya aliyoipata siku hiyo. Aliamua kuchukua hatua ya haraka sana na alikopa dola 87 na akanunua kuku na baadhi ya viungo. Alianza kupika na kutembeza nyumba kwa nyumba. Hapa King Kittah nataka nikuangazie maisha ya kijana mmoja Colonel Harland David Sanders, binadamu aliyepambana bila baba tangu akiwa na umri wa miaka 5 na kupata ubilionea akiwa na umri wa miaka 68, yani miaka 63 baadaye, baada tu ya kifo cha baba yake Mzee Harland David. Hivi unapata wapi ujasiri? Ujasiri wa kukopa pesa nyingi kiasi cha dola 87 na ukanunue kuku na viungo kisha uanze kutembeza. Basi ujasiri huo alikuwa nao Colonel Harland David Sanders, mwanzilishi wa mgahawa mkubwa duniani, na kufanya kuwa kampuni iliyoitwa Kentucky Fried Chicken, yani KFC, imetapakaa kote duniani katika nchi 86 na zaidi ya vituo 9,000 duniani kote. Basi ukirelax na kunisikiliza kwa uzuri kabisa, utapata burudani na elimu ya bure kabisa itakayokupa ujasiri wa kutokata tamaa na kufikia ndoto zako. King Kittah na kusimulia huku nikijua mlio wengi mnaamini bila uwepo wa wazazi, basi ndio mwanzo wa kufeli ndoto zako. King Kittah nasema hapana. Nasimulia huku nikijua nyinyi mliofeli mitihani mashuleni mkaona ndio basi tena, na nyinyi ambao mmeachwa na wanaume zenu au wake zenu na kuona furaha ya maisha haipo tena na ndoto zako kede kede kupotea. Wangapi mlianzisha tu biashara na zikabuma na nafsi zenu zikaona huna tena nafasi na nguvu ya kuinuka tena. Basi King Kittah Jasiri na kusihi ukirelax kweli kweli upate somo la haja katika simulizi hii ya bilionea huyu mjukuu wa David Sanders. Achana na ilo dukuduku na shauku ya kutaka kujua kazaliwa tarehe ngapi mtu huyu, kwa kuwa haitakusaidia lolote, hizo ni namba tu. Basi kaa kwa kutulia, kwa kuwa mimi King Kittah lengo langu ni kuonesha namna ya kujiamini na kutokata tamaa na kuishi ndoto zako. Basi hayo mengine tuyaache kidogo. Mimi naelekea kukuangazia sasa maisha bilionea huyu pale alipokuwa na umri wa miaka 5 tu. Baba yake akafariki. Ehe, ilikuwaje sasa? Maisha ya tabu na mateso yalipita mwilini mwake hadi alipofikia umri wa miaka 16. Basi akashindwa kuendelea na masomo, akaamua kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kuajiriwa. Mwaka mmoja baadaye, akiwa na umri wa miaka 17, alikuwa tayari sehemu 4 tofauti za kazi alikuwa ameshafukuzwa. Akili yake na mawazo yake sasa akataka akasomee sheria. Labda alitaka kuwa mtetezi kwa kuona maisha ya mtaani ni ya uonevu sana. Lakini wazo lake hilo liligonga mwamba. Colonel aliamua kuwa wakala wa masuala ya bima, lakini hilo nalo likafeli vile vile. Miaka 19 ikatimia tangu kuzaliwa kwa bilionea huyu.
Katika umri huo akabahatika kupata mchumba na watoto, ila kutokana na ugumu wa maisha, bibie yule anakimbia na mtoto. Bado Colonel anatafuta maisha. Safari hii anaamua kuajiriwa kwenye mgahawa na kazi yake ilikuwa kuosha vyombo, na baadaye alianza kujifunza kupika vyakula mbalimbali humo mgahawani. Bilionea huyu sasa ujana wake wote aliumaliza akiwa mgahawani. Ndiyo, baada ya kufikisha miaka 65 na kuona hakuna alilofanikiwa zaidi kujua kupika tu, aliamua kustaafu kazi ili akajiue. Siku anastaafu kazi, serikali inampa dola 105. Basi ndo aliona mwisho wa maisha yake umefika. Colonel kabla hajatekeleza suala lake la kujiua, alikaa chini ya mti na kuandika mirathi, ndiyo hati yake ya urithi. Bilionea huyu kabla hajaandika lolote, mawazo yake katikati yanabadilika. Ndiyo, yanabadilika na kukumbuka kuwa ana uwezo mkubwa wa kupika, upishi wa kila aina ya chakula kile kinachopendwa, na ndiyo kazi anayoipenda na ameifanya katika ujana wake wote kabisa. Basi hapa King Kittah ni kukumbushe kidogo, pale unapohisi umeishiwa nguvu ya maendeleo na unatamani kuondoka hapa duniani, basi unatakiwa kutafakari kwa kina. Hivi kuna kingine kipo ndani yangu ambacho kinaweza kuniinua na kubadilisha maisha yangu? Ya, hilo ndo swali alilojiuliza ndugu yetu Colonel Harland David Sanders kipindi hicho na kumpa ubilionea ulioandikwa vitabuni. Hebu fikiria wazo lake na uwezo wa kupika ndio umempa ubilionea Colonel Harland David. Jiulize, angalikumbuka hili tangu kijana ingekuwaje? Basi relax na jishike kifuani. Ndiyo, jishike kifuani kwako kwa dakika moja angalau. Haya, jiulize, una nini ndani yako? Una nini ndani yako cha ziada kitabadili maisha yako yote kwa upande wa faida? Ukitaka mafanikio, hebu pata kwanza jibu la swali hilo, kisha King Kittah niendelee. Ndiyo, fikiria kwa kina, mawazo yako chanya ndiyo yatakupa maisha bora. Nadhani mnakumbuka, ndiyo, mnakumbuka Colonel David alipewa dola 105 na serikali, lakini akakopa dola 87 akiwa na miaka 65. Rasmi sasa alianza kupika na kuuza kuku kwa kutembeza maeneo ya mji wa Kentucky. Kwa userious na imani aliyokuwa nayo ilimfanya Colonel ndani ya miaka 3 tu ilitosha kabisa kumpa ubilionea mzee huyu na kufungua kampuni ya KFC iliyotapakaa kote duniani. Nadhani sasa ukiangalia maisha yako na ya Colonel David utaona kuna mengi magumu ya kukatisha tamaa, na kama asingebadili mwenendo tofauti wa maisha asingefanikiwa. Yale matukio ya kufiwa, kufukuzwa kazi mara kwa mara, kukimbiwa na familia, hayo magumu usiyabebe wewe ndugu yangu. Usiyaweke kichwani na kujiweka katika fungu la watu walioumbwa kuja kusindikiza wenzao hapa duniani. Wangapi wangekuwa mabilionea leo hii na ndoto zao zimekufa sababu ni wao wenyewe. Basi kupitia haya machache kuhusu maisha bilionea huyu Colonel Harland David, unaweza kuinuka na kupambania ndoto zako. Basi King Kittah jasiri, King Kittah funga kazi, wala sina shaka na wewe, kwa kuwa ni mmoja wa watu wanaoenda kutengeneza historia sasa. Wewe sema tu yes I can. Asante kwa kusikiliza stori hii yenye kukupa nguvu na burudani kutoka kwa mwandishi wako King Kittah jasiri, King Kittah funga kazi. Ndiyo, mimi ndo King Kittah bwana, Kittah the King, King Kittah.